Nandy hataki ujinga kabisa kuhusiana na issue ya mume wake kuwa na wanawake wengine zaidi yake. Hataki kabisa huo ujinga wa mume wake kuwa na wanawake wengine zaidi yake, hata kwa bahati mbaya, hata tu ile kuhisihisi kwamba huyu ameanza kutamani tamani, Nandy anakaba kweli kweli na kuhakikisha kwamba mume wake anakuwa katika mstari. Mume wake hatoki nje ya mstari, anasimama pale ambapo anatakiwa kusimama. Unaona bwana. Sasa Nandy bwana sio kama Zuchu bwana. Zuchu bwana yeye amemwachia mume wake bwana, anajitawala kweli kweli na nini. Lakini kwa Nandy anasema no, haiwezekani, haiwezekani. Sasa kuna hii video ambayo Nandy bwana aliposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambako Nandy alikuwa na mume wake ndani. Sasa jamaa Billnass akawa busy na simu na nini kuangalia. Nandy bwana saa akamcheki mume wake akamkuta bwana yuko anaangalia mrembo mmoja hivi, alafu jamaa akasingizia eti alikuwa anaangalia kitu kingine wakati ameibonyeza hiyo video. So akadai kuwa eti mimi bwana simwangalie huyo mwanamke ila anaangalia hii boti. Nandy akasema unaangalia boti kivipi? Ina maana wewe humuoni kabisa huyo mwanamke, unaangalia boti. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo jinsi ambavyo ugomvi ulikuwa na Nandy akaishia kumwambia Billnass acha tabia mbaya. Billnass kazi anayo ise. Hayuko huru kabisa kama ambavyo alivyo Simbalama Simbalama. Ukisikia ile ndoa ni kifungo, basi Billnass kakipata kwa Nandy. Lakini kwa Diamond Platnumz kwake mambo kidogo ni tofauti. Sasa nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo Nandy aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Snapchat.
Rudi hapo, mweke.
Wapi?
Fungua hapo uliposema kuna boti hilo hapo, fungua.
Si ile boti?
Yaani kweli umefungua hapo kwa sababu ya boti?
Kumbe nimefungua kwa sababu gani?
Hebu jamani watu mpo nisaidieni. Nimekaa hapa huyu mwanaume kafungua hii clip ya huyu mrembo. Alafu namwambia, unaona unafungua wanawake, anasema eti nilikuwa nimeliona ile boti, niliangalia ile boti.
Sijafungua mwanamke bana mimi.
Yaani tuongee tu kweli boti hili.
Acha ujinga bana.
Sio ujinga. Sio mambo ya ujinga, wewe tuongee serious. Wewe boti hili ulikuwa umependa nini kwenye ile boti hapo?
Ndio nimetaka kuliona nijue inaonekana lote.
Kivipi?
Ha?
Are you crazy bio kweli?
Mama.
Njoo, rudi. Rudi.
Wapi?
No, eka hivi.
Sasa shaona boti hamna.
Sasa hapo unavyofungua kweli hilo boti, kweli boti hapa kuna boti jamani.
Mwana mwangalie Doto.
Toa. Ulivyoona mimi nimekuangalia eti, umetoa haraka haraka.
Ngoja nimtazame Doto bwana.
Yaani you're not ninilio ujishikilii kuangalia wanawake.
Wanawake gani mwangalie?
Tabia yako ni mbaya. Rudi hapo, mweke.
Wapi?
Fungua hapo uliposema kuna boti hilo hapo, fungua.
Si ile boti?
Yaani kweli umefungua hapo kwa sababu ya boti?
Kumbe nimefungua kwa sababu gani?
Hebu jamani watu mpo nisaidieni. Nimekaa hapa huyu mwanaume kafungua hii clip ya huyu mrembo. Alafu namwambia, unaona unafungua wanawake, anasema eti nilikuwa nimeliona ile boti, niliangalia ile boti.
Sijafungua mwanamke bana mimi.
Yaani tuongee tu kweli boti hili.
Acha ujinga bana.
Sio ujinga. Sio mambo ya ujinga, wewe tuongee serious. Wewe boti hili ulikuwa umependa nini kwenye ile boti hapo?
Ndio nimetaka kuliona nijue inaonekana lote.
Kivipi?
Ha?
Are you crazy bio kweli?
Mama.
Njoo, rudi. Rudi.
Wapi?
No, eka hivi.
Sasa shaona boti hamna.
Sasa hapo unavyofungua kweli hilo boti, kweli boti hapa kuna boti jamani.
Mwana mwangalie Doto.
Toa. Ulivyoona mimi nimekuangalia eti, umetoa haraka haraka.
Ngoja nimtazame Doto bwana.
Yaani you're not ninilio ujishikilii kuangalia wanawake.
Wanawake gani mwangalie?
Tabia yako ni mbaya.
Sasa huyu maoni ya watu ni mengi kama ambavyo umetoka kusikiliza ugomvi jinsi ambavyo uliamka na Nandy akawa mkali kweli kweli. Mwambie acha bwana, acha tabia mbaya, acha tabia mbaya wewe. Acha tabia mbaya ya kupenda wanawake. Mwenyewe ndoni na huyu huyu. Alafu analeta mapenzi. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba jamani mtu asiangalie boti. Huyu akaja akasema hapo sasa mtu asiangalie boti. Huyu anasema mbona boti jamani? Ka. Huyu anasema sasa jamani mtu asiangalie boti ya kupanda Valentine Day. Huyu akaja akasema boti limeonekana kwa mbele tu. Alijua litaonekana na nyuma.
Boti limeonekana kwa mbele tu, alijua litaonekana na nyuma. Watu wanasema eti boti, jamaa alichokuwa anakimaanisha boti ni huyo mdada. Sasa huyu hapa anasema eti boti limeonekana kwa mbele tu, Billnass alijua kuwa litaonekana na nyuma. Yaani huyo mdada amekomea tu kuonekana mbele ambapo jamaa alikuwa anajua labda ataonekana na nyuma. Huyu akaja akasema kwamba eti nini? Huyu akaja akasema kwamba si anataka akanunue boti sasa, kwamba si anataka kununua boti sasa au? Huyu akaja akasema kivipi? Huyu akaja akasema ila uhuni. Huyu anasema hakuna mwanaume anayekubali, kwamba hakuna mwanaume anakubali ujinga. Akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema mwenyekiti wetu huyo Nenga anatupambaniaga sana katika kushikilia misingi na kanuni. Huyu akaja akasema kwani Nandy huoni boti hilo jamani? Huyu akaja akasema mtu jamani asiangalie boti. Huyu akaja akasema sasa Nandy kwani hapo wewe ulioni boti? Watu bwana wamemsema kweli kweli Nandy, eti Nandy na pale wewe hapo ulioni boti? Huyu akaja akasema kwamba hiyo toa, anasema tabia yako mbaya. Huyu anasema watu jamani wasiangalie maboti ya vacation. Huyu akaja akasema kuwa nimesikia bro anasema sijamfungua mwanamke bwana. Nimefungua boti. Huyu anasema kwamba vioo vya boti ni vizuri sana. Huyu anasema Nenga vikao anahudhuria. Huyu anasema kwamba hata kikao cha juzi alikuwa amekaa mbele sana. Huyu akaja akasema alikaa mbele na peni na notebook, nilimuona kabisa. Huyu akaja akasema kwamba yupo sahihi kabisa bwana Nenga, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema usikubali hata kama kuna ushahidi, ndo hii sasa. Usikubali hata kama kuna ushahidi, ndo hii sasa. Mwenyewe ndio na huyo huyo. Yani kumuacha siwezi. Mwenyewe ndo nina huyo huyo. Huyu akaja akasema kwamba kweli mtu asiangalie boti. Huyu akaja akasema ila wanaume kwa sababu kwamba Nenga maboti. Huyu anasema kwamba huyu Nandy kama N'Golo Kanté, kwamba huyu Nandy kama N'Golo Kanté anakaba hadi kivuli. Huyu akaja akasema tumecheki Insta story yangu, okay. Huyu akaja akasema pale wivu wameutoa wapi jamani? Huyu akaja akasema we tuna wivu vipi? Huyu anasema kwamba lakini wanapenda hao balaa. Huyu anasema wana wivu ile mbaya hao, usiombe. Wana wivu ile mbaya hao, usiombe. Huyu akaja akasema acha bwana. Akasema utali. Huyu akaja akasema Billnass, umetuwakilisha vizuri sana kwenye kikao chetu. Utakaa siti ya mbele. Hiyo chenga ulioipiga hapo, Pacome anasubiri. Huyu akaja akasema kwamba alijua boti lote litaonekana. Huyu akaja akasema hii inaitwa ganda, ganda tu ganda. Huyu anasema kwamba boti bwana, boti bwana na wewe naye. Huyu akaja akasema jamani tusiview content za wasichana. Huyu akaja akasema Nandy kwani hujui kazi ya Frampain siku hizi jamani? Mbo anasema kwamba bonda hicho kipara. Bonda hicho kipara. Huyu anasema nonsense. Nandy hatokuwa na peace in her heart. Sio kuwa Nenga hampendi, anasema bali ni wivu alionao Nandy. Anajua muda wowote anaweza amlipizia alichomfanyia Nenga huko nyuma. Just playing. Huyu akaja akasema kwamba it is a very bad situation to be I say. Sio vya kucheka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba boti linapiga juisi swafi kabisa.